Mwamini Bwana Yesu, mwamini kiukamilifu, mtazame yeye, hata mawimbi yakiwa makali namna gani, afya imepigwa, mwangalie Bwana Yesu. Biashara yako imepigwa, mwangalie Bwana Yesu. Weka macho yako kwa Bwana Yesu, usiondoe macho yako kwa Bwana Yesu. Petro anapiga yowe, lakini safari hii hapigi yowe kwa kumwogopa yule aliyemuona, maana ameshaona kwamba ametembea juu ya maji, ana hakika kwamba ni Yesu. Safari hii anapiga yowe la kuita msaada. Anamwambia Yesu, Bwana niokoe, ninaangamia. Na Yesu ananyosha mkono wake, anamshika, anamwambia, kwa nini uliona shaka, ewe mwenye imani haba? Anamvuta, wanakwenda naye chomboni, kunakuwa shwari, mawimbi yameisha, dhoruba imekoma. Ndugu yangu mpendwa, sisi siku zote tumetangaza kwamba tunamwamini Yesu. Siku zote tumeshuhudia kwamba tunamwamini Yesu. Na kila tulipokutana na jambo gumu kwenye maisha yetu, tumemuita Bwana Yesu, tukiamini kwamba Bwana Yesu atatenda, Bwana Yesu atafanya. Na mara kadhaa tumemuita Bwana Yesu na kweli tumemuona akitenda kwenye maisha yetu. Tumemuona akitenda mambo ya ajabu, akitupitisha mahali ambapo tusingeweza kupita wenyewe. Bwana Yesu ameitika, ametenda. Lakini jambo la ajabu ambalo limekuwa likitukuta sisi tunaomwamini Bwana Yesu ni pale tunapokutana na upepo. Tumemwamini Bwana Yesu, tumemwita atusaidie, kweli ametusaidia, lakini upepo ukitokea, hofu inatupata, tunaanza kurudi nyuma. Wengine tunaanza kutafuta misaada mingine, tunaanza kuangalia ni wapi naweza nikapata msaada. Cha ajabu sana, mtu ambaye unamwamini Bwana Yesu, unajua kwamba ukiliweka jambo lako kwake mambo yatakuwa sawa sawa. Upepo ukitokea, unahamishia imani yako kwenye chumvi. Chumvi, chumvi hii, chumvi, chumvi hii ya chakula hii tunayoweka kwenye chakula, chumvi hii, chumvi kabisa hii. Mtu anaweka imani yake hapo, chumvi. Mtu anahangaika kunyunyiza chumvi nyumbani kwake, ananyunyiza chumvi sijui wapi nini, chumvi, chumvi kabisa hii chumvi. Nafasi ya Yesu inashikwa na chumvi. Nini? Kaupepo kametokea, kamemtisha mtu. Mwingine anahamisha imani yake kutoka kwa Yesu ambaye amemwamini na kumtangaza na kumshuhudia, anahamishia kwenye maji. Maji. Umepewa maji? Maji. Wakina mama, Bwana asifiwe. Kina mama tunawapenda.
Mama na kipochi chake kizuri kweli kweli, akifungua ndani atatoa chumvi na tumaji maji kabisa hivi maji tena, pengine hata hayakupelekwa kiwandani yakawa purified. Afadhali hata angekunywa maji ya Uhai au ya Kilimanjaro. Maji hata hajui yametoka wapi, amepewa, ameaminishwa, amehamishia imani yake hapo. Nini? Kwa sababu kulitokea upepo. Upepo ukamfanya mtu akahamisha imani yake akaipeleka kwenye maji. Tunamwamini Bwana Yesu, tunatembea naye, tunamuona jinsi ambavyo anatenda mambo makubwa na ya ajabu katika maisha yetu. Upepo unatokea, mtu anaenda kuchukua udongo wa nyumbani kwake, anaenda kuupeleka mahali fulani ukaombee. Udongo huo mchanga hapo nje, alafu anaamini basi kwa njia hiyo amekuwa salama kabisa. Udongo, mchanga, anaamini amekuwa salama. Huko watu wanakohamishia imani zao, upepo unapotokea, hivi kuna tofauti gani? Kuna tofauti gani na kuamini waganga wa kienyeji? Kuna tofauti gani? Kama unaweza kuhamisha imani yako kutoka kwa Yesu Kristo aliye hai, ukaipeleka kwenye chumvi, ukaipeleka kwenye maji, ukaipeleka kwenye udongo, una tofauti gani na yule anayeamini vile vitu vinavyofungwa huku kiunoni, vinavyofungwa huku mikononi? Maana siku hizi watu wameendelea, vinafungwa sehemu ambazo akivaa nguo havionekani. Zamani kule pwani ilikuwa tunaona tu watoto wamevaa tu shingoni imening'inizwa, kama sisi tumening'iniza msalaba hivi, wamening'iniza tu ilizi, yani kawaida tu. Lakini siku hizi watu wamestaarabika, vinawekwa ndani ndani, vinafichwa kidogo. Ina tofauti gani unakohamishia imani yako na wale wanaoamini katika mambo haya ya imani za kishirikina? Ndugu zangu wapendwa, tunamwamini Bwana Yesu, ndiyo, na Bwana Yesu anatenda mambo makubwa na mengi sana maishani mwetu, ndiyo, lakini haina maana kwamba kwa kumwamini Bwana Yesu anayetenda yote kwamba hautakutana na dhoruba. Si kweli. Dhoruba utakutana nazo. Changamoto kwako inakuwa ni hii tu: je, wakati wa dhoruba unaendelea kuiweka imani yako kwa Bwana Yesu? Wakati mawimbi yanapopiga, je, imani yako inasimama imara kwa Bwana Yesu, ama mawimbi yanapopiga yanaiyumbisha hata imani yako? Petro aliyepiga yowe, Bwana Yesu alinyosha mkono kumshika na kumuinua kutoka kuzama katika maji, lakini akamuuliza, kwa nini uliona shaka, ewe mwenye imani haba? Kwa nini uliona shaka? Upepo ndio ulikuja ukakupiga. Haukupaswa kuona shaka, ulipaswa kuendelea kumwangalia Bwana Yesu na kuamini kwamba Bwana Yesu yupo na atakupitisha salama, hata pale ambapo upepo unavuma, hata pale ambapo mawimbi yanapiga, hata pale ambapo dhoruba imekuwa kali. Endelea kuweka macho yako kwa Bwana Yesu. Usione shaka. Yesu hajaenda likizo, yupo tena, yupo karibu sana.
Petro alipoita mara moja tu, Bwana niokoe, ninaangamia. Ameita mara moja tu, na mkono wa Yesu ulikuwa tayari umemfikia, umemshika na kumuinua kutoka katika kuzama. Mwamini Bwana Yesu, mwamini kiukamilifu, mtazame yeye, hata mawimbi yakiwa makali namna gani, afya imepigwa, mwangalie Bwana Yesu. Biashara yako imepigwa, mwangalie Bwana Yesu. Weka macho yako kwa Bwana Yesu, usiondoe macho yako kwa Bwana Yesu. Kuna shida kazini, mwangalie Bwana Yesu. Endelea kumwamini, usione shaka. Mawimbi yapo ndiyo, lakini Yesu yupo. Atakushika, atakupitisha salama. Petro akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Na Yesu akaunyosha mkono wake. Mawimbi yakipiga, sema, Bwana Yesu niokoe katika mawimbi haya. Bwana Yesu niokoe katika mawimbi haya. Halafu amini kwamba imekuwa nayo itakuwa kwa hakika. Leo tuna tendo hili la pekee sana la harambee ya dayosisi yetu. Toka dayosisi yetu ilipoanza miaka 6 na miezi 9 iliyopita, tumemuona Bwana Yesu akitutendea mambo mengi makubwa, akituwezesha na kutuvusha katika mambo mengi. Tumemwona Bwana Yesu akiwa mwaminifu, akituwezesha kutenda mambo mbalimbali, tena kwa utukufu wa jina lake, kwa namna ambayo sisi sote tumebaki tukishangaa na kumwangalia na kuona akitenda mambo ya ajabu. Sasa katika sinodi yetu ya kwanza mwaka ule wa 2020 Novemba, sinodi ile ikaamua kwamba sasa tuingie kwenye mradi mwingine mkubwa, tununue majengo ambayo yatakuwa makao makuu ya kudumu ya dayosisi yetu, lakini pia yatakuwa kitega uchumi. Lakini sinodi ikitambua kabisa ya kwamba hatuna fedha mkononi, ikasema tuchukue fedha benki, na tukafanya hivyo. Lakini sinodi ile ikaamua pia kwamba na tuanzishe mfuko wa maendeleo ambao kwa sasa mfuko wetu huu wa maendeleo utatuwezesha kushughulika na jambo hili la benki, na baada ya hapo mfuko huu utafanya na shughuli nyingine za maendeleo. Na tukafanya na tukamuona Mungu akitenda kwa namna ya ajabu. Tumetembea, tumetembea, sika upepo kakavuma bwana, kaupepo kakavuma, kakauvumia mfuko wetu wa maendeleo. Mwenyekiti, Bwana asifiwe. Kaupepo kakauvumia mfuko wetu wa maendeleo. Na tena kiupepo chenyewe maeneo mengine kalikuwa kaupepo yani kawaida kabisa, kaajabu kweli, kwamba watu wameangalia wakaona baraka za mambo ambayo Mungu ametutendea, wakaona sasa tumefungua rasmi makao makuu, tumehamia rasmi kwenye majengo. Watu wakasema, jamani, sasa si shughuli ya mfuko wa maendeleo imeisha, mbona tumeshamaliza?
Kumbe wakawa wamesahau kwamba bado tunashughulika na benki aliyetupa hela za kuweza kufanya majengo hayo yakawa yetu. Kaupepo kakavuma, watu wakashtuka. Sasa inakuwaje? Sasa inakuwaje? Sasa tunaendaje? Lakini Yesu hakuondoka, bado yuko karibu nasi. Yule aliyetutembeza wakati wote, aliyetuwezesha kupita katika bahari wakati wote, hakutuacha, yuko pamoja nasi. Ndiyo maana leo tumempigia yowe Bwana Yesu kwamba Bwana Yesu tuokoe. Na yeye katika kutenda kazi hana vikomo. Anaweza kutenda mwenyewe moja kwa moja, lakini pia anaweza kuwatumia watu. Na kwa sababu tunamwamini Bwana Yesu, ndiyo maana tumekusanyika tena leo hapa. Tuone huyu Bwana Yesu tunayempigia yowe atasema nini. Lakini tusione shaka. Tusione shaka. Bwana Yesu atasikia, atanyosha mkono wake, atatushika, nasi tutakuwa salama. Basi huyu Bwana Yesu tunayemwamini, yeye mwenye uweza na nguvu zote, mwenye mamlaka yote, yeye ambaye ni Mungu kweli, Mungu anayesema nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, tumtazame, tusihamishe macho yetu kwake, na yeye atatenda. Mungu Mwenyezi na mwenye rehema, yeye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, atubariki, atulinde na kutuimarisha katika kumwamini yeye.